Foleni, hata wakongwe wakisaidiwa na mikongojo yao kufika ili kupiga kura. Hii vote block ya vijana tutaipata kweli? Kwa sababu hii ni kama darubini tu ya 2027. Tutapata vijana kwa sababu naamini kwamba kuna vijana wamesajiliwa kama wapiga kura na kulingana na rejista ya mwaka 2022 wangeshiriki, tungewaona mahali. Na ikumbuke kwamba wengi wako jobless. Mbona hawakutokea?
Joash, mimi ni mmoja wao hapa na
Ndio. Ulipiga kura? Wewe sidhani kwamba kuna eneo lako ambalo linapigwa kura. Ndio.
mimi ni mmoja wao. Hata tukiandamana tukienda bunge nilikuwa hapo, kipigwa risasi nami nilipigwa zangu tatu, lakini bado niko hai.
Ndio. Ndio.
Naambia ya kwamba kuna tumaini, na hizo maumizi zote zenye tulipata haikukuwa ya bure.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa sababu, na hiyo sababu ndio tunaweza eleza. Unajua, umeuliza swali mzuri sana ya kwamba wengine wanapiga kelele wanasema one term, wengine wanasema two term, lakini hawatuelezi nini watafanya tofauti.
Bila shaka.
Sisi sasa tunataka kusema no term kwa sababu hii venye inaendelea
Ni kana kwamba hakuna muhula hapo.
lakini tuko na sababu kama chama cha Justice and Freedom Party yenye mimi naongoza, tumeeleza Rais Ruto mwenyewe ya kwamba tuna uwezo ya kupunguza deni letu kutoka asilimia 70 kurudisha mpaka asilimia 35 ama 45 tukifikia 2032. Inawezekana. Inawezekana. Na tumuonyesha, hata tukamwonyesha venye itafanyika.
Tufanye vipi? Hata Mkenya anataka kujua fanyaje?
Ndio tumemweleza, tumeeleza hata juzi tukitoa maarifa tulikuwa tunaeleza namna ya kupunguza deni. Na ni rahisi, it's all in our faces. Leo unaona Alai ametoa list ya wale wenye wameajiriwa SHA. Utapata ni kabila mbili na kabila zingine za Kenya, there's no inclusion. Na ukirudi kwa upande ya taxes, sasa kama sisi vijana, sisi tumesema kama chama ya kwamba don't tax people's wages. It's a tough call. Don't touch people's wages. Wewe saizi unapiga kibarua, serikali inaingilia wapi? Sini jasho lako. Lakini kuna eneo zenye serikali inastahili kutax, na tumemweleza where to tax na where not to tax, ndio upatie mtu na wananchi nafuu. Wewe najua leo mshahara yako karibu nusu yake inarudi wapi? Na hiyo nusu yenye unadhani uko nayo pia itarudi tena kwa masomo yenye bado ni ya serikali, itarudi tena kwa vitu vyenye unanunua bado ziko tax. Utapata pengine 70% ama ile pesa yote unapata inarudi kwa nini? Na tutaishi namna gani? Unaweza endelea aje kama jamii?
Ndio.
Ma nchi kama UK, I mean, UAE, UAE, I mean, Dubai, Bahrain, they are close to over 30 countries wenye hawafanyi income taxes.
Ndio.
Switzerland. Mbona hata juzi matajiri wa British wanahama kwa sababu British wao wenyewe wameeneza hii mambo ya income tax to a point yenye sasa watu wanaanza kufanya nini? Na ukisikia jamaa anasema anataka kutufanyisha sisi tuwe first world,
Ndio.
kuna mkakati zenye ukiweka inaweza fanyisha jamii ama nchi kukua na nini, kufikisha first world. Iwe ni nchi yenye iko na governance mzuri, yenye iko accountable, yenye hizo machafuko yenye tunaona leo ya uchaguzi, hakuna venye unaweza endelea mbele kama uko na siasa mbaya. Tunasema siasa mbaya, uchumi mbaya.
Maisha mbaya.
Siasa mzuri, uchumi mzuri. Uchumi mzuri ndio inaleta maisha mzuri, kwa sababu wakati siasa ni chafu, tutakuwa na institutions zenye ziko na accountability, haziko na check and balances. Umezungumza kuhusu uwakilishaji. Tunachagua watu ili waende watuwakilishe, watunge sheria zile zenye ziko kwa interest zetu, zile sheria zenye zinatuweka huru, sio zile zinatufunga. Lakini leo ukienda kwa hiyo bunge yenyewe unapata bunge yenye sheria, kwa sababu leo hatuna opposition leader, oversight ya executive inafanywa na bunge, na hii bunge kuliko sasa ifanye oversight, wao ndio wameingia kwaya ya pambio.
Mbona juzi rais akienda bunge anapatiana hope zingine za first world ambayo action yake ukifuatilia vizuri ni kinyume ya chenye anajaribu kutuambia. Kwa sababu huyu rais kabla hajatangaza kifo ya Raila alikuwa amepitisha 8 bills. Katika hizo bills utapata kuna ile bill yenye sasa inapatia privatization bill, inapatia waziri jukumu ya kuchukua mali ya umma, parastatals zenye tunazitumia for productions, na hizo ndio tunazitumia kutengeneza ajira. Anaweza kuziuza privately kwa ofisi yake bila kupitisha bunge. Inamaanisha Ruto saizi ana ujui saizi ameuza ngapi, na anaziuza kwa bei ya kurusha nje. Ndio maana hizo ndio alikuwa anasema atatumia ati kuleta ile sovereign funds ya 5 trillion. Lakini zile vitu zenye anauza ni vitu venye zinastahili kuleta ajira, zinaweza zikabadilisha maisha ya watu baadaye. Ukiangalia hizo bill tena ukirudi kwa national land, hiyo yake ya land. Saizi unajua sasa public land inauzwa na hata hakuna public participation. Ukiingia kwa hiyo bill, hata access ya information yako kwa simu venye tunaongea saizi, anaweza ingia na KRA yake, hata M-Pesa yenye unatumia mama yake anataka hiyo M-Pesa itolewe kodi. Vitu vingine anasema, lakini ukisikia akikuja bungeni, wale wenye wanastahili kumoversight na kumuuliza maswali ndio wale wamekuwa wale watu wa kuimba pambio.
Ndio.
Kwa sababu tuko na uwakilishaji mbaya. Tungekuwa na kuwakilishwa vizuri, ambaye Wakenya ukifuatilia vizuri tangu asubuhi, Wakenya ni watu wa amani sana. Wapigaji kura hawajakuwa na shida. Shida zinaletwa na wale wenye wanakuja kwa polling station. Wale wanapanga line vizuri, hujaona wakipigana kwa line, wanaenda wanapiga kura yao na wanatoka. Watu wa kuleta sasa mbwembwe na vituko ni hawa watu wa kutoka nje na hawa bad leaders wenye tunastahili kung'oa. Kwa hivyo Ruto amekuwa na nafasi mzuri ya kujirudia kwa Wakenya, kuomba msamaha na kuhakikisha institutions zinafanya kazi, lakini yeye anafanya opposite. Ukimpatia nafasi ya kuimplement hizo vitu anasema, akisikia tunaongea hapa kwa mtandao, anasikia mambo yenye tunasema, anaona ni matamu, anaziweka na watu wa propaganda yake, inakuwa ni PR, na akisimama pale anaongea unadhani, lakini chenye anaongea sio chenye anafanya. Anafanya kinyume ya chenye anaongea.
Naam, Justus, umezungumzia hilo swala na hivi sasa.